Samira vipi? Samira, we Samira we.
Love mimi nishaongea naye kila kitu. Na nimesimama msimamo kama uliosimama wewe kwamba haolewi mtu.
Naomba sasa hivi utague tego lako leo ulitega.
Tego gani?
Wajifanya ujue? Nikukumbushe, wewe aje mdede pale ukamtibia akamloga mkaka watu.
Nimekumbuka.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe simama pale pale. Kama unavyojua kazi zangu mdogo wangu.
Kazi zako nazijua dadangu, huko mjize ndio maana.
Nimekuja mara moja na kama hivi unavyoona aina kuachia majukumu yote.
Sawa.
Na tumaini rafiki yako huyu mnasaidiana vizuri sana. Sawa?
Sana, yani sio, yani zaidi ya rafiki kwangu dada.
Basi mimi naamini mmekuwa ndugu.
Si kama yani ndugu.
Sitokubali binti yangu aende sehemu ambayo haina masilahi jamani.
Ndiyo.
Mimi mnajua nimepambana na ule mtoto kumlea kwa shida.
Najua.
Mpaka amefikia pale na kuachia umlee, nimekuamini sana mdogo wangu.
Tegua haraka sana. Haraka!
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo fanya hivyo. Yaani asiolewe, hakikisha asiolewe.
Sawa.
Ikiwa utaacha mtoto ataolewa, mdogo wangu, utakuja kunikwaza sana dada yako.
Dada, hilo swala mimi sitakubaliana nalo. Yaani tutapigana piga huwa garagaza. Haitakuja kutokea mimi nikakubali Love aolewe na yule kijana. Na tupo pamoja. Na tuko pamoja na tutapambania hilo swala dada. Imradi dada, mimi nilikuwa nataka kauli yako tu dada yangu.
Sasa ikiwezekana,
Ndiyo.
sisi ni watu wakubwa. Ikiwezekana nenda kakaze tena. Ikiwezekana wewe kakaze.
Mungu umesikia hiyo?
Kakaze tena, sawa? Nadhani hapa jamani natosha. Naona sasa mpaka gari itaniacha. Haya, naomba.
Ada, safari njema.
Haina shida jamani.
Fike salama. Si jamani.
Sawa mdogo wangu.
Unaniachia majukumu mazito. Love ananiona mimi kama bibi yake.
Haina shida hiyo.
Nitakumisi dada.
Wala msiwaze. Yaani tuko pamoja.
Sawa.
Yakikuzidi kichwani, simu zipo, sawa? Usikae kimya mdogo wangu.
Nitakwambia dadangu. Haya, salimie huko.
Haina shida.
Haya dadangu.
Haya. Uwe makini.
Sawa dadangu, nakupenda.
Haya, sawa mdogo wangu.
Haya, bye. Bye dada.
Haya, bye jamani, haya.
Bye, safari njema.
Haya, sawa. Haya.
Tegua kwa sauti kubwa isikike.
Dawa zote nilizomtengenezea yule mkaka, naomba zifanye kazi zote. Mizimu, naomba mnisamehe sana.
Vizuri sana. Leta hiyo. Sasa nisikilize. Ulipewa uganga, ukautumia vibaya, ukaingia kwenye chama cha wachawi. Sasa kuanzia leo nakufuta. Hakuna cha uganga, hakuna cha uchawi.
Sawa, nimekuelewa.
Ondoka.
Samira. Samira. Nini kwani? Samira. Nini shida? Mungu wangu jamani, viatu viko wapi? Si vilikuwa hapa. Au mtu kaiba nini jamani?
Viatu vipo huku.
Vipo huko?
Ndio.
Si vilikuwa hapa jamani? Samira, nini shida kwani?
Mwenyewe sielewi.
Hebu inuka kwanza, nini shida? Tatizo nini kwani?
Mwenyewe sielewi.
Huko viatu vimekujaje sasa? Wakati viatu vilikuwa kule.
Mimi mwenyewe sielewi.
Mungu wangu. Wewe Samira, lakini viatu si vilikuwa kule jamani. Sasa kwani viatu vimekuja huku?
Mimi sielewi.
Kana kuanza.
Shemeji, kwani uliamua umkatae rafiki yangu Love? Isitoshe umempigia simu, umemtukana tena sana, umemtukana, umwambia achane na wewe, si umpendi, umtaki tena, mnataka muachane. Eh? Na kwa nini kama ulikuwa unajua umpendi, kwa nini ulimwambia unampenda?
Ona sasa hivi rafiki yangu anateseka na kila siku analia shemeji, kweli hivyo unavyofanya?
Mwanangu, taratibu taratibu mama.
Sawa, maana mwenyewe hapa naogopa kupita mtoni.
Usiogope. Unajua nini mwanangu?
Be.
Zamani wakati marehemu babu yako
Ndio.
alikuwa anakaa Kitumbini.
Kitumini ndio wapi? Mbona sijawahi kusikia?
Kitumbini, Kitumbini si nani kule wanakuita Mwanadulatu.
Ah, nimekusikia sikia lakini sijawahi kwenda.
Sasa huku basi mwanangu, huku kote huku kipindi hicho.
Pale maji sio marefu kweli?
Sio marefu mamishi, ndio njia yangu hii mwanangu kila siku.
Shemeji, mimi nimekupigia simu mimi.
Ndiyo umenipigia mimi simu, umesema kabisa simtaki rafiki yako, sijui mimi nataka niendelee na masomo. Nikakwambia kwa nini unafanya hivyo? Ukaniambia hey, kwani wewe nani yako? Mimi nikakwambia rafiki yangu kama umpendi ungesema. Yaani umekataa vyote shemeji yangu.
Ah, hapana, hapana. Yaani mimi naona hapa kabisa wewe unaniigizia. Mimi haiwezekani. Love ninavyompenda mimi.
Sasa huku mwanangu, miaka hiyo ya miaka ya nyuma kabisa palikuwa pana mamba hapa.
Ndio. We.
We mwanangu, palikuwa pana mamba, watu wengi walikuwa wakivuka hapa wanaliwa na mamba miaka hiyo. Lakini sasa hivi hamna, afu kitoshe hii hapa sasa hivi ni kiangazi.
Kwa sasa hivi hapa hayupo au?
Masika, unaona mwanangu hapa? Masika hapa maji yanakufika huko.
We.
Watu hawavuki hapa mwanangu. Kwa hapa popa na mamba hivi wengi mno.
Lakini mamba siwe hapa, lakini mamba hayupo hapa kweli?
Alafu sasa hivi hamna maji, si huu ni kipindi cha masika hichi, hamna nani, hamna mamba.
Kwa shemeji yangu wewe unakataa, hoja nipigia mimi simu. Umempigia simu rafiki yangu, wewe unajishaurisha kabisa ni unakataa kama hujanipigia simu wewe.
Mimi sijakupigia shemeji.
Wewe umenipigia simu, tumetoka kukutana jana tu pale. Tumekutana mimi na wewe.
Unajua unanichanganya sana shemeji yangu. Kwa jinsi ninavyompenda Love, eh? Leo hii eti nitamke upuzi kama huo kweli? Na wakati mimi ni yule nataka nimuoe.
Ila juu
Hii masika si.
Haya, tukulia kwa twende.
Tuondoke mwanangu. Kwa hiyo huu mto pia kulikuwa kama ulishasikiaga zamani, kulikuwa kuna wale wazungu wale, si shaonaga, si tatizo, si kama mlishaonaga.
Ndio.
Kulikuwa kuna filamu moja ilikuwa ya wazungu. Hiyo filamu ilikuwa inaitwa Anaconda. Si shaonaga mwanangu?
Anakonda.
Anaconda. Filamu fulani ya kizungu kizungu hivi na majoka na majoka makubwa.
Nimewahi kuiona, nimeshawahi kuiona hiyo.
Ehe. Sasa ile mwanangu ilitengenezwa miaka mingi iliyopita. Sasa wale wazungu waliotengeneza watengeneza katika mto huu. Ukisikia mto Amazoni, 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 ukisikia ndio huu mto Amazoni.
Ndio huu hapa huu. Hey, jamani.
Sasa wale wa Marekani walikuja huku wakatengeneza huku wakaondoka.
Jamani, kumbe sehemu isha kushuti wazungu.
Wazungu ameshuti hapa mwanangu. Unadhani mimi kwa nini babako unajiita Snake Boy?
Eh.
Kipindi kile wanafanya mimi alinifundisha udirector. Nilikuwa director hiyo movie mwanangu. Taratibu taratibu mwanangu.
Yaani hapa nikirudi nyumbani nitakwenda kuhadisia.
Umeona eh?
Wewe unajua kama mimi nataka nimuoe yule?
najua ndio shemeji yangu, ila baadaye ukabadilika, umempigia simu mpaka mimi umenipigia shemeji, usikatae.
Ah, hapana. Hapana.
Ila aha, nimekumbuka kitu. Nishaanza kupata picha. Wewe shemeji ulilogwa.
Basi mama ndio hivyo, yani enzi zenu nyinyi. Nyinyi mmepata masomo yenu rahisi rahisi sana nyinyi.
Kwa hiyo zamani nyinyi mlikuwa mnasomea hapa.
Sisi tulikuwa kipindi tunasomea kwenye miti. Sio nyinyi mnasoma sasa hivi, sisi mnawekewa mabenchi darasani mnakaa.
Alafu baba, kuna kitu nimekumbuka nilisahau kukuambia.
Sisi naam. Kitu gani tunacho mwanangu?
Wewe. Mimi nimelogwa.
Juzi nimekutana na yule mama yake mdogo yule, akanambia na bado ataokota mpaka machupa. Nyi bado watoto sana. Ngoma hii mloingia sio.
Yaani mimi nimelogwa na mamake mdogo.
Na ndio maana kumbe umemkataa yule.
Mimi sielewi kinachoendelea kwa kweli, shemeji yangu. Haki ya Mungu nakwambia. Hi? Sasa kwa nini ameamua kunifanyia hivyo?
Kwa ndio hivyo shemeji yangu, mimi mwenyewe nimekutana naye, nimeongea naye huko mwenzio hana hata amani, analia muda wote analia. Unamwanza sasa hivi hataki kwenda kutembea, nikimfuata tukatembea hataki yani kufanya chochote. Yeye ndani ndani na yeye analia tu muda wote mtoto wa watu.
Maskini Love wangu.
Unamkumbuka yule mtoto wa mjomba yule? Yule binti mdogo mdogo yule kanani akaitwa nani Kasamira, unamjua yule Samira?
Sasa nafahamu vizuri mwanangu.
Juzi sasa nilikuwa natoka zangu huko naelekea naye huko gengeni.
Naam. Ndio.
Natoka zangu nyumbani sasa, ilikuwa majira kama jioni jioni hivi tuseme.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo kwanza tumekwenda pale dukani, tukafika pale njiani. Kuna kijana tumekutana naye vizuri, tumemsalimia vizuri tu.
Ndio.
Nimefika mbele Samira anashangaa amesimama.
Sawa.
Kusimama kule anakimbiza yule kijana bila sababu ya msingi. Alafu sasa nafika mbele nikuta sasa nini wanaongea. Mzigo wangu kule uko wapi? Mara rudisha sijui uchawi wako. Mara nini na nini, kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Mimi nikabaki nashangaa.
Mwanangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Ehe.
Kwanza ulivyosema hivyo tu nimeanza kupata ka picha fulani hivi.
Ndio.
Na kuahidi nitamuonyesha huyo dada yake. Lazima nifanye jambo.
Sio dada yake bwana, na yeye mamake mdogo.
Huyo mamake mdogo, maana mpaka nimevurugwa kichwani. Haiwezekani afanye jambo kama hili. Kumbe
Sasa wewe hapo shemeji yangu cha kufanya, wewe mtafutie Lavu. Uongee naye kwanza, sijui atasemaje.
nasemaje shemeji? Shemeji mimi nasemaje? Hakuna cha kumtafuta Lavu wala nini. Cha kwanza nadili na mamake mdogo.
Huyo utadili naye baadaye, mfuate kwanza mwenzio, imradi hata achangamke atoke nje atembee. Yeye muda wote ndani analia. Yule achana naye. Kwa vile fikira zako zisharudi, yani hapo kikubwa we uwe na yule tu.
Basi shemeji yangu nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Unajua mwanangu bwana. Sasa wewe umeshindwa kuniambia toka kule tuko kwa shangazi yako.
Sasa nimekumbuka hapa.
Ukaona ndo nakumbuka saizi.
Ndio.
Sawa. Sasa labda nikupe story kidogo mwanangu. La sasa. Sijui nianzie vipi maana umenichokonoa mwanangu, itabidi nifunguke. Unajua mwanangu, enzi za marehemu babu yako, ina maana babangu mimi,
Ndio.
mama yangu Biti Kitumbo. Kikweli kwa lugha ya sasa hivi mnasema hakuwa mtu mzuri.
Ndio.
Lakini kwa sisi zamani tulikuwa tunasema alikuwa ni mtaalamu.
Mtaalamu.
Mtaalamu kwa zamani. Sasa hivi nyewe mnasema sio mtu mzuri, lugha zenu.
Utaalamu wa nini huo?
Utaalamu wa matibabu.
Matibabu. Alikuwa daktari, mganga au nani?
Hapana mwanangu. Nyie sasa hivi mnasema daktari. Sisi zamani tunasema mtaalamu wa mitishamba.
Mitishamba.
Mitishamba ndio kama unavyoona haya majani majani haya.
Ah, hiyo miti miti kama hiyo.
Sasa hii sisi enzi zetu hii ni dawa.
Eh.
Sasa hivi nyewe mnalisha mifugo, sisi ni dawa.
Ah. Ndiyo eh.
Sasa katika familia yetu mama yangu mimi
Ndiyo.
alikuwa ni mtabibu.
Mtabibu?
Mtabibu na maana yake ni kwamba ndio hii nikwambia kwamba ni dokta. Sasa yeye alikuwa anapenda sana kutumia mitishamba, lakini mitishamba hiyo sasa yeye pia alikuwa haitumii vizuri.
Aha.
Ina maana kuna kitu kinaitwa uchawi. Kidogo alikuwa anajihusisha na uchawi, ina maana bibi yako alikuwa kidogo anaka uchawi uchawi. Ndio maana mwanangu nikasita kukuambia ka story yako kwa sababu sikutaka nikwambie. Sasa
Ndiyo.
wakati maisha yanazidi kuendelea, bahati mbaya mama yangu mimi wakati anajihisi kwamba ni mtu ambaye karibu atakufa, akaona sasa ni nani wa kuweza kumpa urithi wa uchawi.
Ndiyo.
Kwa akampa dada yake.
Dada yake yeye ndo alimpa.
Dada yake.
Ehe.
Kumpa dada yake.
Mhm.
Kumbe ule uchawi na yule naye ulikuwa unamkata. Unajua uchawi unapompa mtu unatakiwa na mtu aangaliwe ile jini lake linampokeaje.
Ndiyo.
Sasa lile jini la yule mama likawa halijamkubali, likaruka. Likawa linazagaa zagaa juu. Sasa katika kuzagaa juu ndio siku zimeenda mama, huwezi amini. Utafiti ambao tulijaribu kuufanya sisi, inasemekana sasa
Ndiyo.
ule uchawi ndio umemwendea mjukuu wangu Samira.
Ah.
Na sasa hivi ninachokiona mimi kwa yule Samira, hatakuwa mchawi, ila atakuwa ni muokozi, muokoa wa watu.
Ila mimi nimeshangaa kitu.
Hawezi kuwa mchawi, hawezi kuwa mchawi. Ila
Sasa kwa nini alikuwa anamkimbiza yule mkaka? Alimkosea nini labda?
nahisi kutoka kuna kitu. Sema ngoja nitajaribu kujaribu kupeleleza peleleza nijue chanzo nini, lakini naamini asilimia kubwa tu kwamba pale hajafanya ubaya, ila kuna kitu alikuwa anataka kukiokoa.
Maana kijana wetu hadi huruma yani alivyokimbizwa.
Kwa hiyo mjukuu wangu, habari nilokupa ndio hiyo mwanangu.
No.
Ila kinachotakiwa sasa usisambaze sambaze kwa watu.
Sawa.
Sawa? Kwa sababu hata mwenyewe, ngoja nikwambie kitu, nikuulize kitu.
Marafiki zangu siwezi kuambia.
Kwani kwa sababu jinsi ilivyo ninavyoonekana mwenyewe ajui. Je, nikuulize swali. Baada ya tukio kutokea ulimuona yeye alijitambua?
Akulitambua. Mpaka mimi namuuliza nini?
Umeona mwanangu?
Mpaka mimi namuuliza nini shida, ananiambia hakumbuki chochote.
Umeona? Kwa maana yake bado ni mdogo. Na ukiwa mdogo majini kama hayo hawezi kukupata moja kwa moja, ila ndo anaanza kumuingia.
Sasa matatizo yale yakimkuta shuleni itakuwaje?
Hayawezi kumpata shuleni. Hayawezi. Yale yana
Maana hapo tu tulikuwa njiani.
kuna sababu itakuwa chanzo ndo huyo mbaba aliyemuona.
Basi ngoja kwanza ni vizuri swali yangu.
Sawa? Na mimi nikeke vizuri. Kwa hiyo mwanangu Samira sio mtu mbaya, ila tu yupo katika harakati ya kuokoa wale watu ambao wana matatizo matatizo. Inavyoonekana baadaye atakuja kuwa mtu mzuri yule. Atakuja kutibia watu wazuri yule mwanangu.
Na hela anapata hela kweli baadaye?
Atapata hela mwanangu. Kwa sababu nini niseme?
Atapata kwa sababu dunia sasa hivi bila matibabu haya ambayo nyinyi mnasema si lazima ndio hospitali, kuna magonjwa mengine sio ya hospitali, yanatakiwa upate mitishamba.
Ya mitishamba. Ah.
Sawa.
Mzuka. Fresh kabisa.
Fresh.
Uko barida.
Niko baridi.
Wewe umegea hela shule wewe, uko kwenye begi hapo. Mama hajakugea hela shule.
Na nyingine nimetumia, nyingine ipo kwenye begi imebaki sabuni.
Sasa mbona umenijibu vizuri? Si umegea hela shule. Sasa unaonaje hela shule ukinigea mimi?
We, ya kesho ya shule.
Ah bwana, mimi si anko wako. Unachukua buku unanigea mimi, barida hapo unatembea hata bila hela unaondoka zako. Unaonaje?
Mama kasema kesho hana hela, akasema nibakishe.
Ai, sasa sikia. Mimi sitaki siongege mara mbili mbili. Wewe tu hayo buku. Eh, hela yote ulikuwa nayo nigee mimi. Alafu nenda bila hata pesa. Umesikia?
We, najua hiyo.
Nitakupiga vibao. Unapoelekea nitakupiga vibao. Mtu wa pesa ulikuwa nayo ndani ya begi. Chap kwa haraka.
Ipo humu.
Ipo mwa. Boya nini? Iko wapi hela we?
Ipo humu. Sio humo.
Wapi?
Funga.
Boya unanitia makosi, mimi nitakupiga vikofi.
Humu. Humu.
Tembea. Tembea. Boya nini? Nguvu ya buku. Nguvu ya buku. Ai, chama la wana buku. Nguvu ya buku, nguvu ya buku. Ai, sasa ngoja sasa. Ah, oya. Oya yule dogo atakuwa mwanga nini? Oya hii. Oya. Mbona sielewi?
Hii dunia hii.
Imefanya nini tena dunia mwanangu?
Acha tuisikie tu.
Kuna nini tena mapya?
Yale matatizo yote yaliyonikuta mimi, kumbe nilirogwa.
Umerogwa?
Ya.
Na nani?
We acha tu shemeji yangu. Si mama yake mdogo Lavu huyu?
Ni yule ambaye anaokaa naye pale?
Ndio huyo huyo, kumbe nafikiria anakuwa nani sasa?
Huyo huyo.
Ina maana akashindwa kutumia busara nyingine yoyote mpaka akafanyia hatua ya kwenda kwa mganga kulogana.
Sasa si angeniua mimi? Eh?
Kwa hiyo yani alikuweka vitu ambavyo wewe unafanya vitu bila kujijua.
Alimpigia simu kabisa, kamkataa, akanipigia na mimi. Mimi naongea naye naambia wewe shemeji vipi? Siku kwenye pita pita zangu ndo nakutana na mamdogo. Mamdogo anaanza kuniambia story na bado, sijui nyinyi watoto wadogo sana. Yametokea kufuatilia, ndio hivyo mpaka huyu sasa hivi namuona hivi.
Umepona pona vipi mpaka ukafikia hatua ya kujitambua?
Ehe, swala hilo ndo swala la kuliongelea kubwa. Si wenyewe hata tujui.
Maana unajua sijaelewa, maana ulirogwa alafu tena ndo nakuona hivyo umejitambua. Yaani sijajua umejitambua vipi.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe hata sielewi.
Ndio tumekaa tunajiuliza hilo hilo swala.
Naona kama mauzauza hapa.
Tutafute uchunguzi.
Kama mnilijua hili ambalo la kurogwa, basi isipokuwa na hilo nalo litatambulika kwa ili kuwaje.
Tutajua tu, hata usijali.
Kweli kabisa.
Tumuombe tu Mungu.
Ila mimi Love simuachi na lazima nimuoe.
Ehe, hilo swala sasa shemeji yangu ndo ninapopapenda mimi nakupendea hapo tu.
Hapo sasa mwanangu ndio umenena.
Umeona eh?
Yes, anajifanya ananikomesha.
Hapo hapo kanena mwanangu.
Utaona. Kama mapenzi yanapingika,
Hapo hapo hata mimi umenifurahisha.
oya.
Wewe acha litamshuka tu, sijui ataongea nini.
Lazima nimuonyeshe yule.
Yaani hapo mwanangu umenifurahisha.
Acha shemeji yangu hata umwezi usiishe hilo swala ufanye.
Pumbavu kabisa. Mtoto mdogo hawezi nikataza kazi hii. Takaje hapa mjini? Na siku ile kimenikuta sipo kwenye mwili. Leti ingenikuta kwenye mwili ningekipigilia mbali huko. Mtoto mdogo hawezi ligi hii. Ai.
Unafanya nini hapa?
Natoa chupa tu.
Unadhani mimi sijakusikia ulichokuwa unakiongea?
Sijasema kitu. Amna.
Si ukataza uchawi. Hapa ufanya nini? Unafanya jeuri? Sasa subiri nikuoneshe.
Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembedo na dagala uchungu. Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana kukwetu kuna sembedo na dagala uchungu. Ah, wanangu wa pwani, wanangu wa bara, wanangu wa kusini, 7-1 hiyo.